Nilipomaliza chuo mwaka 84, 1985 nikaanza shule ya msingi Tembela, Mbeya vijijini. Nimefundisha pale, nikahama, nikaenda Ruangwa Tukuyu shule ya msingi. Pale nilikaa miezi 9 tu. Nikarudi tena Mbeya shule ya msingi Ijombe Juu. Baada kutoka Ijombe Juu nikaenda Nsongwi Juu. Elimu yangu nilipofika darasa la 7 nikaenda chuo moja kwa moja. Lakini nikaona elimu ya shule ya msingi haitoshi, nikaanza kusoma sekondari Tatu Tukuyu, tukiwa na kina Mkola, kina Lupenza pale. Sasa Mkola namkumbuka sana. Sasa dada soma, dada soma, tumesoma sana. Baada ya kumaliza sekondari form 4, nikachukua kozi ya grade A katika chuo cha Lutheran kikiwa pale airport. Nikamaliza chuo cha grade A. Baada ya hapo nikaona haitoshi, nikachukua diploma tech mwaka 2018 hadi 2018 16. Nashukuru mwalimu wa Songwe Juu. Nimekaa pale Songwe Juu kwa miaka 22. Nikaona sichokozi mahali, ni hadi nimechoka. Nikasema sasa nimechoka, watasema Umalila, Irungu. Kwa hiyo nilikuwa kimya Songwe Juu miaka 22. Nimekaa pale Songwe Juu. Nashukuru walimu wa Songwe Juu ambao niliwakuta na ambao pale wamenikuta, tumeishi vizuri kwa upendo, kwa amani, lakini yapo ambayo yanaweza kuwa tofauti katika maisha, huwa yanatokea. Yaani hayo ni kusamehe na kusonga mbele. Nashukuru dada zangu ambao walikuwa na stafu pale, walikuwa wanaondoka, wanatuacha. Sasa mimi leo nimekuwa mstaafu, naomba
Mimi nayezungumza naitwa Mwalimu Anthony William Mwaselela, ndio mwenyekiti wa chama cha walimu Mbeya Vijijini, ni miaka 15 sasa hivi mfululizo. Mimi nikupe ushauri, baada ya kustaafu sio mwisho wa maisha, ni mwanzo wa maisha mapya. Kwa hiyo ni ushauri wangu wa kwanza, baada ya kustaafu umeachana na marafiki waitwao walimu, tafuta marafiki wapya, marafiki wema. Ukikaa peke yako tayari utapata msongo wa mawazo. Tafuta marafiki. Na marafiki wengi siku hizi utawakuta makanisani, utawakuta aidha unaweza ukafungua labda biashara, lakini angalia biashara ambayo ulikuwa umeizoea zoea kidogo, endeleza hiyo. Kwa pale utapata marafiki wapya ambao mtabadilishana mawazo kwa ajili ya maisha mapya ya uraia.
Ana shida kanisani.
Amechagua fungu lililo jema. Jambo jingine, wewe sasa umestaafu na ulikuwa unapata mshahara, mshahara huo utakoma, lakini utakuwa unapata posho. Posho ile hailingani na mshahara jinsi ulivyokuwa, lakini inasaidia. Ila kitu ambacho hujawahi kutana nacho ni kupata mafao yako ya mkupuo kwa ujumla wake.
Mengi.
Sasa yale ni mengi, si ndio hivyo? Na kipindi hicho utakutana na marafiki wengi. Marafiki hao wanaweza kuwa ni wa nyumbani mwako, wanaweza kuwa ni watoto wa kike ama wa kiume ama wajukuu ama rafiki wa kanisani, wakatoa ushauri. Na tunazungumza namna hii sisi ambao tunapita kwa walimu wengi, tunakuta baada ya kustaafu amepata hela zake, anaishia kulia na umri wa kuishi unapungua. Kwa sababu anakuambia, wewe mpendwa, sisi tunaimba wote kwaya, mimi naendaga Kamsamba, twende tukajumue mpunga. Na wewe unasema sasa mimi kwa sababu nasema huwa tunatumiaga vijana, kwa unachukua hela zako milioni 10, milioni 20, unakwenda unampa, alafu baadaye unapigwa chenga, itakusumbua. Kwa hiyo fikiria mara mbili mbili kwa yale ambayo unataka kuamua. Inaweza ikawa ni watoto. Kuna mwalimu mwenzetu mmoja juzi juzi tu tumemzika, lakini baada ya aliparalyze mtoto wake kabisa wa kumzaa, akatoa ushauri, mama, mimi ninashauri tununue Costa kwa sababu Dar es Salaam nakufahamu, naomba tununue gari. Kununua gari sio vibaya eti. Sasa mama alimkubalia, ni mtoto wake, tena ushauri mzuri, atapata mzunguko mzuri wa hela. Lakini alipofika Dar es Salaam akakutana na makahaba, wakaziponda zile hela za mama yake.
Tafuta kwenye simu, baadaye mama akapigwa na kiharusi. Kwa hiyo tunazungumza haya, wewe kaa tulia. Siku hizi kuna fixed account, si ndio hapo? Acha hela zako zikule zitulie. Ndio maana nimesema katika maisha mapya chagua marafiki wema. Kweli unao watoto wako watatu, Mungu akubariki sana. Lakini pia na wao huwa mara nyingi shetani huwatumia wa nyumbani, kwa sababu kikulacho ki nguoni mwako. Inaweza kuwa ni mwalimu, inaweza kuwa ni nani. Lakini naomba niwaombe watoto wake. Kunapozungumza haya sio kwamba nina mashaka sana na nyie. Mara nyingi hela zinaleta upendo wa kupitiliza. Shaurianeni ninyi kwa ninyi. Msije akatokea mmoja akasema hapana, mama tupe mgao. Hapana. Mgao hauendi kwa namna hiyo. Nyie ridhikeni pale mlipo, ili kusudi mama yenu siku itakapofika, yeye ataangalia anafanya nini. Mshaurini, msaidieni katika mipango ile aliyonayo. Kwa sababu kumaliza utumishi sio maana yake ndio mwisho wa maisha. Watoto wake tupo pamoja na wajukuu. Kama mlizoea kuwapeleka wajukuu pale sio mbaya, lakini msaidieni, mpelekeni sukari. Kwa namna hiyo mtakuwa mnasaidia pia yeye kufikia. Iko bahasha kutoka chama cha walimu, naomba nikukabidhi hapa.
Naomba simama mwalimu mkuu, simame tupokee bahasha. Hey! Hey!
Mfano wako sisi sote ni kazi ya mikono yako, tumeumbwa na wewe, tumeumbwa kwa mfano wako. Haleluya.